Naye ni mwanafunzi wa Thaqafa enzi hizo, lakini yupo Mwanza. Yeye yupo Star TV katika kipindi cha Futuhi, ni katika wachekeshaji, lakini ni mwanafunzi wetu anaitwa Ibrahim, tulimsomesha hapa. Mufti Simba, njoo usalimie bana, na kama na neno moja mbili uzungumze kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kazi kweli. Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Musa, ni mzaliwa hapa hapa Shinyanga. Ibrahim Musa ndio majina ambayo nimepewa na wazazi wangu bila kushirikishwa, lakini jina la kidemokrasia nililolichagua mwenyewe naitwa Profesa Chiko Chengambili, baba wa kambo wa taifa, mtaalamu wa kunywa uji wa moto bila kupoza, lakini msilete saizi. Madrasa nimesoma hapa hapa kwa Sheikh Balirusa na Mwalimu Zaidi Tambo, lakini shule ya msingi nimesoma shule ya msingi, elimu nyingine nimesoma sana shule ya msingi pale Uhuru, nikahitimu la saba felia. Khatibu, unajua wakati hotuba inaendelea hapa nikawa nasema huyu khatibu kaniona nimeingia humu au vipi? Sasa nikawa najiuliza hapa, lakini mimi hanijui, mbona kama ananisema yote yangu haya. Unajua heri ya ukweli unaouma kuliko uongo unaofariji, si ndivyo? Kwa sababu amesema 100% wengi tunaishi kwa kutumia sana uongo, na pengine hata wengine ndani ya mwezi wa Ramadhani umepita, watu wamefuturu sana kwa uongo na daku za uongo. Uongo kweli? Sasa na mimi mwenyewe kazi yangu huko bila kupiga mdomo huu. Sasa sijui kama yote huwa naongea ya ukweli, mengine 90% ni uongo. Bahati nzuri huko akawa ananifariji tena, anasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema rudini mniombe, kwa sababu yeye ni mwingi wa kufanyaje, wa kusamehe. Lakini nitakuwa naomba hivyo, nitakuwa naomba na nitapunguza, nitajitahidi. Nitakao nayasema mengine nijitahidi tu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimefurahi sana, nimefika Mwanza nani Shinyanga. Kwa hiyo nikasema leo nije nisali Ijumaa hapa, sikutoa taarifa kama nitasalia hapa. Nadhani shekhe wangu hapa ameniona tu hapo ndio wakaniita nije nifanyaje, nije nitoe salamu. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana, muda umekwenda. Maana ingekuwa wanasiasa hapa mwingine anakupigia makofi hivi, kumbe unajua wananisikiliza vizuri, kumbe mtu anapiga hesabu, wewe umalizi hapo muda. Watu wanapiga makofi bana, muda. Wewe unajua wanakushangilia, kumbe wanakuambia muda. Hey. Kwa hiyo hapa msio mnafurahi hivi, kumbe wengine wanapiga hesabu bana, maliza tuondoke. Mimi sio mwongeaji sana kwenye membari kama hizi, ila na mimi kwenye majukwaa yangu kule, maana ndio kunanipa riziki. Maana na kuna kipindi niliwaambia jamani, tumeambiwa tuwe wabunifu, tusiwe wizi. Ila mimi nataka niwe mganga na dawa zangu inaongeza hamu ya kuoga. Kwa hiyo wale wavivu wa kuoga tutaonana baadaye. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hao ndio vijana wenu hapa wa Thaqafa enzi hizo, Wengine tunaoga tunawasahau, na tukumbushe wenyewe shekhe, walimu zangu bana nyie. Kwa hiyo alhamdulillah, sadaka zenu ambazo